Habari gani, habari gani mpenzi mtazamaji wa Macho TV Online. Leo katika pitapita zetu tumekutana na mtoto ambaye inasemekana ni wa marehemu Tupac Amaru Shakur, na yeye mwenyewe amethibitisha hilo kwamba yeye ni mtoto wa pekee kabisa wa Tupac ambaye alizaliwa miaka kadhaa iliyopita. Amezungumza mengi kuhusu historia yake na mama yake hapa Tanzania na jinsi kifo cha babake kilivyokuwa kimetokea na namna alivyokuwa anasafiri yeye kwa namna moja ama nyingine kwenda Marekani na jinsi babake na mama yake walivyokuwa wamekutana. Pia ameongea kwa uchungu sana kuhusu mauaji ya babake alivyokuwa ametokea. Pia amefurahi kwa sababu mtuhumiwa ambaye anashutumiwa kwa mauaji ya babake Tupac Amaru Shakur ameweza kupatikana kwa sasa. Ni huyu hapa.
Maana imagine bi mkubwa alipojifungua vile akanielekeza babako amepigwa risasi kafariki. Ila maana mimi niko mdogo kanielekeza elekeza tu, kuna baadhi mengine kaniambia babako kashafariki.
Pole sana mzee.
Haina noma, shukrani sana anko.
Kwa mlikuwa na mawasiliano fresh kabisa.
Tulikuwa na mawasiliano kabisa yani. Mimi sijaingia kwenye muziki ila ni babangu, nafahamu babangu yani msanii mkubwa sana. Na kashafanya vitu vingi sana vikubwa na vinaendelea kufanyika.
Kwenda kwenye chimbuko la baba yako mzazi.
Nataka niondoke. Nataka niondoke. Hapa yenyewe tuna mazingira tunaweka sawa, nataka tuondoke pia.
Kwa baba yako mmezaliwa wangapi yani wewe ukiwa ni mtoto wangapi?
Niko mwenyewe peke yangu kabisa yani. Niko
Wewe ni mtoto pekee kabisa wa Tupac.
ya mtoto pekee kabisa Tupac.
Lakini uko copyright na mzee.
Si unajua mzee, damu mzito kuliko maji ya mko wangu yani. Damu mzito sana kuliko maji. Ni mzee.
Mauaji ya baba yako ambaye alikuwa amehusika ameweza kupatikana na yuko sasa hivi yuko hatiani. Ulijisikiaje baada ya kupokea hizo taarifa?
Nilisikia furaha, nilisikia fresh, nilisikia amani kabisa. Na tena vizuri yani. Na ingewezekana yani hata kamatwe afungwe yani ndio hivyo tena. Imagine yeye na sisi wenyewe tukienda yani tumnyonge kabisa ni kifupi yani yangu yani.
Sababu alikatisha uhai wa baba yako.
Kashatoa sana uhai wa babangu yani.
Kwa sababu alikuwa mwanamuziki mkubwa sana.
Alikuwa mwanamuziki mkubwa sana, kashafanya vitu vingi sana baba, kashafanya vitu vingi sana yani. Yeah.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Mambo vipi?
Bwana, mambo kama kaa kabisa, mambo poa fresh kabisa anko.
Bwana, naona mtaa umesimama bwana. Kila tukipita Tupac Tupac. Mimi ningependa kukufahamu na Watanzania wanataka kufahamu. Je, wewe ni nani?
Mimi ni Tupac, mtoto wa Tupac kabisa. Ni mimi Tupac wa Bongo. Kwa hiyo nimeamua kujiita Tupac wa Bongo kwa vile mzee yuko Mambele, mimi niko hapa Afrika.
Wewe mtoto wa Tupac kivipi labda?
Kama kawa tu.
Kama kawa unamaanishaje labda watu wanataka kuelewa yani.
Mimi ni Tupac fresh. Unaona kama hivi anko wangu mwenyewe unaona mimi ni Tupac kabisa, yani real kabisa, ni Tupac mwenyewe.
Sababu unyama wote nauona unyama, yani hakuna ulipobakiza mzee, mule mule yani.
Ni mule mule mwenyewe yani fresh kabisa, yani ni mzee wangu kabisa, ni mzee Tupac. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi kitoto chake. Ndio hivyo tena anko wangu.
Kwa Tupac tunafahamu kwamba ni msanii wa Marekani. Sasa imekuwaje akawa na mtoto hapa Tanzania?
Alikujaga huko Afrika, kwa ndo hivyo tu. Yeye mzee anaishi kule. Kwa hiyo yani wote kote niseme kama mimi kote nyumbani yani huko Afrika nyumbani, kule pele nyumbani kabisa yani.
Kwa Marekani pia ni nyumbani pia.
Marekani kabisa nyumbani, kule nyumbani pia. Huko nyumbani na kule Marekani nyumbani kabisa yani.
Kwa Tupac alikuja Tanzania kama kwenye mwaka gani hivi ndio ukatokea ukazaliwa wewe? Maki ilikuwaje, mama alikusimuliaje au labda ilikuwaje kwaje yani?
Hapo anko imagine hapo sasa kaelewa, lakini mimi mkubwa ananiambia mimi ni baba yako yuko Mambele kule, unaelewa? Kwa hiyo hapo sielewi namna gani nyingine, lakini hapo kuna mazingira mengine ndio kama hivyo kanielekeza, ila kuna baadhi mazingira ni bado yanaweka sawa. Yeah.
Lakini unachofahamu kwamba wewe baba yako mzazi ni Tupac.
Babangu mzazi yuko kule Mambele.
Wale baba zako wadogo au wakubwa wakina Dr. Dre, wakina Snoop vipi, mnafanya mawasiliano?
Wananicheki wa mtaa mmoja, ila Ndio hivyo tena. Kuna baadhi mwingine ananicheki fresh yani, si unaelewa yangu. Yeah.
Babako ni msanii mkubwa sana huko Marekani. Na tena sisi kwamba wengine wanasema amefariki, wengine hajafariki. Je, wewe kama mwanae unathibitishaje?
Baba kafariki. Baba kafariki. Maana imagine bibi mkubwa alipojifungua vile akanielekeza baba yako amepigwa risasi kafariki. Ila maana mimi niko mdogo kanielekeza elekeza tu, kuna baadhi mengine kaniambia babako kashafariki.
Pole sana mzee.
Haina noma, shukrani sana anko.
Lakini vipi mirasi ya baba nini, na vipi bibi mkubwa naye bibi yako tuseme Afeni Shakur kabla hajafariki, mlikuwa mna mawasiliano, anatambua kwamba Tupac aliacha mtoto Tanzania?
Nilikuwa nazungumza nao. Kuna baadhi tena mashangazi, mabibi tena nilikuwa nazungumza nao fresh yani. Yeah. Ndio hivyo.
Kwa mlikuwa na mawasiliano fresh kabisa.
Tulikuwa na mawasiliano kabisa yani.
Babako ni mwanamuziki mkubwa sana Marekani na amefanya vitu vikubwa sana. Je, wewe naye umeingia kwenye muziki au labda wewe hajakuhusisha kitu chochote kile ambacho kinahusiana na muziki?
Mimi sijaingia kwenye muziki, ila ni babangu, nafahamu babangu yani msanii mkubwa sana. Na kashafanya vitu vingi sana vikubwa na vinaendelea kufanyika na vinafanyika pia. Yeah.
Hauna mpango wa kwenda mbele au ushawahi kwenda hata mara moja? Kwenda kwenye chimbuko la baba yako mzazi?
Nataka niondoke. Nataka niondoke. Hapa yenyewe tuna mazingira tunaweka sawa, nataka tuondoke pia.
Kwa baba yako mmezaliwa wangapi? Yani wewe ukiwa ni mtoto wangapi?
Niko mwenyewe peke yangu kabisa yani. Niko mwenyewe.
Wewe ni mtoto pekee kabisa wa Tupac.
Yeah, mtoto pekee kabisa Tupac yani. Yeah, niko peke yangu. Niko mwenyewe.
Kwa hiyo na wewe mzee unapiga sana hip hop mbaya au labda wewe?
Mimi kuimba no, ila mi ni designer. Yaani mwanamitindo yani kifupi yani. Nafanya mwanamitindo yani. Yeah.
Lakini uko copyright na mzee.
Si unajua mzee, damu mzito kuliko maji ya mko wangu yani. Damu mzito sana kuliko maji. Ni mzee. Yeah.
Hivi juzi kati kama miezi miwili imepita kwamba vyombo vya habari viliripoti kwamba mauaji ya baba yako ambaye alikuwa amehusika ameweza kupatikana na yuko sasa hivi yuko hatiani. Ulijisikiaje baada ya kupokea hizo taarifa?
Nilisikia furaha, nilisikia fresh, nilisikia amani kabisa. Na tena vizuri yani. Na ingewezekana yani hata kamatwe afungwe yani ndio hivyo tena. Imagine yeye na sisi wenyewe tukienda yani tumnyonge kabisa ni kifupi yani yangu yani.
Sababu alikatisha uhai wa baba yako.
Kashatoa sana uhai wa babangu yani.
Kwa sababu alikuwa mwanamuziki mkubwa sana.
Alikuwa mwanamuziki mkubwa sana, kashafanya vitu vingi sana baba, kashafanya vitu vingi sana yani. Yeah.
Katika nyimbo ambazo wewe unazifeel sana za baba yako ambazo amewahi kufanya ni nyimbo gani ambayo unaikubali sana unasema da kweli baba aliandika hii nyimbo?
Dear Mama, California Love. Yeah. Hizo tu wangu.
Hizo nyimbo unazikubali sana.
Nazikubali sana yani. Nazikubali sana. Yani sante moja hata nikimbaya yani nalia yani. Sikubali sana.
Kwa nini unalia sasa?
Ndio hivyo tena mko wangu, si unaelewa?
Sababu ya unyama ambao ameufanya mule ndani.
Kafanya unyama sana, kafanya vitu vingi sana. Yeah. Kafanya unyama mwingi sana.